Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amemtembelea Baba Askofu Jimbo Katoliki la Geita nyumbani kwake na kumpa pole kutokana na tukio lililotokea mwezi Februari mwaka huu la kuvamiwa kanisa la Kikatoliki na kuvunjwa vitu mbalimbali vya thamani ndani ya kanisa hilo, huku akisema uchunguzi utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vya kisheria kujibu tuhuma hizo. Akizungumza mara baada ya kukagua kanisa hilo, Mheshimiwa Shigela amewaonya baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kiuhalifu kuacha mara moja, kwani vinachafua taswira ya mkoa na sio matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na kuitaka jamii kulea watoto wao katika maadili yaliyo mema. Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala amesema swala hilo liko mikononi mwa jeshi la polisi na litakapokamilika watatoa taarifa ni watu wangapi waliohusika katika tukio hilo, na kusema sasa hali ni mbaya kufikia watu wanavamia makanisa, itoshe kusema yatupasa kumrudia Mwenyezi Mungu.
Kama serikali tumeshapitia jeshi la polisi, walikuja kama walivyoeleza na wamesha, bahati nzuri mhusika alikamatwa.
Ndio,
Sasa kumkamata mmoja hujiridhishi tu kwamba ni yeye tu na aliingia kwa mazongezonge yake, kwa lazima twende mbele zaidi tujiridhishe kuna nini cha ziada.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tumebainika kuna wengine ambao alikuwa nao kwenye shughuli zake kabla ya kuja huku.
ndio,
Kwa lazima pia wapate taarifa nini kilichokuwa kinaendelea na walivyoacha waliachania wapi na waliachania kwa misingi ipi.
mm, ndio,
Kwa hiyo tutaendelea kufanya uchunguzi na pale ambapo utafika hatua ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, basi hatua hiyo itachukuliwa.
yes.
Lakini pia tunatambua kwamba huduma hapa zimesitishwa katika misingi ile ya imani ili kuweza kuweka mazingira sahihi, mazingira rafiki na kutakasa na kuanza ukurasa mpya wa kanisa.
Ya kiimani, ndio, ndio, ndio,
Lakini pia tunafahamu kwamba yako mambo ambayo pia yalikuwa yanatumika na kanisa yameharibiwa na yule ambaye aliingia kufanya hizo fujo.
ndio,
Kwa hiyo kama serikali na kwa niaba ya serikali ya mkoa tutashirikiana kuona kiasi gani na sisi kama serikali tutachangia angalau kuunga mkono jitihada za kanisa kurudisha gharama ambazo mnaingia kwa ajili ya kurudishia mahitaji ambayo yanatakiwa.
asante, asante,
Kwa hiyo nimekuja hapa kulaani kitendo hicho na Mheshimiwa Rais kuelekeza kabisa kwamba anatoa pole nyingi kwa kanisa, kwa binafsi na kwa waumini wote, lakini kama serikali tuko na wewe wakati wowote, tutashirikiana na hiyo tarehe 18 mwezi wa 3 basi tutakuja kushiriki pamoja katika ufunguzi rasmi kuanza kwa kutumika kwa kanisa kwa mara nyingine.
asante, ndio, ndio, karibuni. Tunaelewa kabisa Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote wa serikali yetu, yale ambayo yalifanyika tangu tulipogundua tukio hili ni wazi kwamba ni mpangilio ambao upo ni wa kiserikali. Kama nilivyosema, imekuwa serikali ilijibu mara moja tulipo taarifa kwamba tumepata tatizo na kutuletea ulinzi pamoja na kushirikiana nasi kuangalia hatua za mwanzo ikiwemo kumchukua huyu ambaye alikuwa mhalifu. Na matumaini makubwa ya watu ni hayo kwamba hatua hiyo ambayo tayari mlianza, basi taratibu mnazo ambazo inaweza ikafikisha jamii ikaelewa. Ni wazi tatizo lenyewe linaweza kuwa na tafsiri mbalimbali na watu tuna matatizo mbalimbali ambayo tunajaribu kuangalia, kuvuta hisia pengine kutoka sehemu zingine, lakini tunalo letu la nyumbani, jeshi letu la polisi ambalo tunaamini kabisa itafikia kuwapa si waamini tu, taifa zima wa Tanzania na hata ulimwengu. Kuna hamu ya kuelewa nyuma yake kuwa na nini, na mtakalotupatia basi hilo tunaamini kabisa litakuwa ndilo ambalo litatuelekeza kuona sasa ni nini ambacho kinafuata. Tunakuwa na watu ambao wana tabia hiyo ya uharibifu na tabia hiyo inajengeka. Unaweza ukaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mabarabarani sasa hivi mkituwekea alama siku mbili unakuta alama ile haipo. Sasa ni tabia kama hizo zinaweza kujengeka mpaka mtu akaja kufikia akawa mkatili wa kuweza kufanya makubwa kama haya. Inaanza na kitu kidogo. Kwa hiyo malezi yanahitajika, heshima kwa mali, na hasa nadhani kwa mali ambayo si ya kwako inahitajika kujengwa, na pengine malezi ya ujumla basi hasa kwa vijana.
Ni tukio kubwa, ni tukio la kusikitisha, lakini jeshi la polisi bado tunaendelea na uchunguzi. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na vyanzo mbalimbali tunaendelea kuvitumia, sio tu kwa kumtegemea yeye, Ili mwisho wa siku tuweze kupata hasa sababu ya yeye kufanya hili jambo ni nini. Kwa jeshi tu la polisi linaahidi kwamba tutapata hatima baada ya kumalizika uchunguzi, tujue hasa chanzo ni nini. Lakini kikubwa naomba nitoe rai kwa Watanzania kuwa watulivu na kusisitiza kwamba tukio hili halina mahusiano ya kanisa kuwa na chuki na mtu yoyote, dhehebu lolote au taasisi yoyote. Ni jambo ambalo bado uchunguzi unafanyika na litakuja kupatiwa majibu baada ya uchunguzi, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wote wanaohusika.